Na ripoti kutoka Serengeti, jina langu ni Prince Emma na hii ni Serengeti TV. Hii leo ndugu Comrade Godwin Muhoza, mjumbe mkutano mkuu Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara na mwenyekiti wa SMF Tarime mjini, akiwa mgeni rasmi katika mahafali ya Casfeta wilaya Serengeti, ametegua kitendawili kwa wahitimu huku akimwaga mamilioni ya fedha katika tukio hilo. Akizungumza ukumbini hapo, amewaasa wahitimu kuwa vijana watiifu kwa serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aidha kutojihusisha na uhalifu wa aina yoyote ile, aidha kulishika na kuliishi neno la Mungu. Fuatilia tukio hili mpaka mwisho. Jina langu ni Prince Emma.
Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila nina neno moja, asante. Ulionitendea ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Mziki hamna sherehe.
Mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni changamoto zinazoikabili taasisi ya Casfeta. Wilaya ya Serengeti, ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya kukosa vyombo vya Injili na pia ukosefu wa Biblia na tenzi za rohoni, walezi wa matawi mashuleni. Hivyo ndugu mgeni rasmi, tunatumaini utatusaidia kutatua matatizo.
Naomba wahitimu wanyanyuke juu kidogo niwaone. Nitazungumza katika maeneo machache. Kwanza, twajua ninyi ni wahitimu wa form 4. Tunayo matumaini makubwa dhidi yenu kwamba mfanye vizuri kielimu. Naona wanakunja sura hapo bwana, panahitaji Roho Mtakatifu. Ukizungumza hapo wao wanakwepa kweli, lakini lazima nizungumze. Twategemea mwanafunzi anayemaliza kidato cha 4 afanye vizuri, kwa sababu Biblia imetamka wazi, wala haijafinyanga wala haijakwepa kwepa au kuweka chochote cha kuficha. Imezungumza katika Mithali 4:13, iko wazi. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Akaweka pale hyphen, akakoma pale. Mkamate, tafsiri yake ni kwamba una kila sababu ya kung'ang'ania. Yaani sisi, mimi ni kamanda pia, rafiki yangu anajua hilo pia, ni mkufunzi wa scout wilaya ya Tarime. Tunapokuja kukamata mhalifu, iwe saa 8 whatever, at any time, unapoambia kwamba nenda kamkamate, sio nenda umlete. Kukamata ni kung'ang'ania, akupiga asikupige, lazima mpaka umfikishe sehemu husika. Sasa mandhari ni agizo la Mungu kwamba kamate elimu mwanzo mpaka mwisho ili uzae matunda sahihi yafuatayo. Moja, kuiba mitihani ya kitaifa. Pili, kufanya fujo au kujiingiza kwenye mambo yasiyo ya msingi yatakayo kuhatarisha usalama wako katika maisha yako ya mbeleni. Kwa mfano, uvutaji wa bangi, uzururaji. Mnamaliza hapa, yaani na wiki 3 4 5 kumaliza, alafu tunatuma kwenye jamii. Sasa utashangaa eti mchungaji, eti mwanafunzi wa shule X amekamatwa saa 8 za usiku akiwa anazurura. Halafu mbaya zaidi, mko karibu na nini? Na mbuga ya Serengeti. Leo hii eti tutakukamata kwenye mbuga kule, unawinda, unakuwa mwindaji haramu.
Na wewe ambaye utakiwa ni ambaye ni msomi utakiwa usaidie serikali kubaini wawindaji haramu kwenye maeneo yetu. Thamani ya 1,250,000. Biblia ambazo tayari tumeshakujongea hapa, nafikiri MC unaweza kutuletea hapa. Biblia ambazo kimsingi zimekuwa zikitafutwa mara nyingi zinakosekana kosekana, lakini tumejitahidi kwa namna ambayo inafaa. Nafikiri mwanafunzi mmoja form 4 pia aje azione. It is here, the Holy Bible. The Holy Bible. Tunaelewana?
Jamani, makofi hayatoshi jamani hayo.
Hawa watu wahitimu wana takriban wiki tatu kuelekea 4 kufanya mitihani yao ya kidato cha 4. Sisi tunaamini a single week you can make something better if not the best. Piga makofi. Niwaombe, mara baada ya mahafali haya, wewe acha wakuseme mtaani unaringa, sema sawa. Unajiona, sema sawa. Haonekani mtaani, sema sawa. Ametoroka, sawa. Wewe kazi yako ni hii moja, kujichimbia, kutafuta elimu. Yaani anza kustruggle from today onward. Hapata kuwepo kitu chochote mbele yako kitakachokuzuia kufikia malengo yako. Anaendelea mbele kidogo, anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Mungu wako wewe mwanafunzi anakufanya mtihani wako siku zijazo, kesho kutwa, Mungu wako hatakuacha wala kupungukia katika mtihani wako. Mahafali safi. Lakini haidi tenzi zitakuja.